Ukatili dhidi ya watoto ni jambo ambalo halikubaliki. Jamii yeyote ile haiwezi kuruhusu, hawezi kukubali watoto wake wafanyiwe wao waendelee kufanyiwa ukatili, si ndio? Haiwezi. Na ndio maana kama serikali tulikuja na huo mpango wa kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto, lakini pia sheria zetu kuanzia na katiba, lakini pia sheria zile, kanuni ya adhabu, hata sheria ya elimu, nazo sheria mbalimbali zinazozuia ukatili wa aina yoyote dhidi ya mtu yeyote, lakini hususani dhidi ya watoto, kwa sababu watoto ndio hazina ya nchi, sio? Hazina ya nchi inaendelea kuwepo kwa sababu inaendelea kuwatunza watoto wake vizuri, ili watoto hao waweze.